Authorities. So they could not rush even to know who are involved, who are killed, how are they killed. So those difficulties must really be appreciated by all and sundry without really condemning anybody.
Kwingineko, viongozi wa kanisa Katoliki humu nchini wameelezea hofu yao kutokana na ongezeko la mauaji ya kutatanisha nchini, hasa miongoni mwa vijana. Makasisi hao sasa wamelitaja hilo kama ashirio kuwa kunahitajika suluhu ya dharura. Viongozi hao wa dini pia wamekashifu vikali wanasiasa kwa kutaka nyongeza ya mishahara, huku Wakenya wengi wakiishi maisha ya uchochole. Mary Mwoki na taarifa hiyo.
Kwa muda sasa vyombo vya habari vimekuwa vikiangazia taarifa za mauaji hususan yanayowahusu vijana na kusababisha hofu kubwa. Ni swali ambalo pia limewatatiza wakuu wa kanisa Katoliki nchini.
We are also confronted with a worrying trend where a number of our people, especially the youth, are taking their own lives while others have been murdered in bizarre circumstances never heard of before.
Vivyo hivyo viongozi hao wa dini wananyimwa usingizi kutokana na mzigo wa gharama ya maisha kwa Wakenya kutokana na madeni ya nchi, hali kadhalika juhudi za wabunge kutaka posho zaidi.
Another aspect of corruption is the constant push by those already well paid for salary increment and other pecuniary allowances, while millions of Kenyans are wallowing in poverty. This is seen especially in our lawmakers, who are very insensitive to the plights of millions of Kenyans who cannot make ends meet. It is now clear that some of us and most of our lawmakers are out of touch with the reality of the desperate situation facing Kenyans.
Kutokana